Usisahau kusubscribe, like na comment.
Hapana, sijaumia. Nashukuru sana.
Steve,
Naam dada.
ni muda mrefu umepita tangu msiba wa marehemu baba yako, na sijazoea kukuona mtu ukiwa, nimezoea kukuona mtu uliokuwa umechangamka. Vipi, kuna tatizo gani?
Kwa hiyo umeshawashika na haya mavazi aliyovaa, sio? Na pia unataka kumpa hela ambayo nimekuagiza mimi. Babako alikufa kwa uhuni wa kujitakia, na we pia utakufa kwa uhuni wako wa kujitakia.
Wavu wewe.
Baba yako alifanya starehe sana, na huku hakujua kwamba ana mwanafunzi au ana mtoto ambaye anahitaji kusoma mpaka chuo kikuu, na alifanya hivyo kwa kukutesa wewe, sio mimi. Alitembelea kumbi zote za starehe, kasino, kila kona ya nchi alitembea, jiji lote, kwa kufanya uhuni na wenzie, na akabeba zawadi ambayo leo hii ni majuto kwako wewe unayesoma. Angekuwa anajua umuhimu wa watoto na elimu, angenisomesha mimi pia nikawasaidia ninyi. Pia alinifukuza kwake, sikuwa na namna, nilimtii.
Kaka, nafahamu yote hayo, ila Mungu ndiye anayehukumu.
Pumbavu! Unamjua Mungu wewe? Na je, baba yako hakumjua Mungu? Ndio maana sikupendi wewe. Unafanana kila kitu na baba yako. Unafanana pua, unafanana mdomo, yani kila kitu.
Naomba nisamehe mimi. Na wewe ndiye mzazi pekee uliyebaki hapa duniani. Sina mzazi mwingine. Baba hakuweza kukuweka karibu na mimi. Hakujua kwamba leo hii unaweza ukaja kuwa msaada kwangu. Na hayo makosa aliyokukosea yanafanana kama ya binadamu wengine, pia yanasameheka. Naomba nisamehe mimi.
Nahisi unijui vizuri, hamna msaada hapa wewe. Alafu nahisi una ukimwi wewe. Una ukimwi kama baba yako. Utaniambukiza wewe. Hebu toka. Toka. Toka, chukua na begi yako. Toka. Toka. Nje. Toka, toka, toka kabisa. Toka kabisa wewe. Wakati baba yake anafanya starehe ya kulijua hilo. Huu ndio ujinga ambao mimi sipendi wewe. Shenzi. Sina bwana mdogo kama huyu. Hana akili kabisa.
Bwana Peter, mimi na wewe ni ndugu wa muda mrefu sana na pia ni marafiki walioshibana. Nakuomba usimnyanyapae mdogo wako.
Hii kesi wakisikia serikali au jamhuri, utashtakiwa na pia kesi yako haina utetezi. Nakuomba huyu jamaa arudi chuo, fanya uwezavyo, na mimi utakapofikia nijulishe, nijue kitu gani nakifanya, angalau tuweze kusukuma ili gurudumu. Kesho na kesho kutwa atakuja kusaidia familia zetu, na pia sisi ana uwezo wa kuja kusaidia. Kumbuka huyu ni mdogo wako, baba mmoja mama mmoja. Bwana Peter, mimi nakuaminia wewe ni jembe, nifanyie hili swala kazi.
Ndugu yangu Saidi, naheshimu sana mawazo yako, japo nina kidonda moyoni, ila najua kitapona tu. Sawa, nimekuelewa.
Steve, kuwa na amani. Acha nikafanye kazi, baadaye tutaonana.
Asante kaka, nashukuru sana. Kazi njema pia.
Aya. Rosi, upo mama? Sijakuona muda mrefu.
Kwanza habari zenu.
Salama dada.
Salama.
Ndugu yako Peter ananichukia sana. Anapenda kunichanganya na makundi ambayo mimi sipo. Saidi, huyo ni ndugu yake wa karibu sana. Tena urafiki wa pande mbili. Tafadhali, naomba uongee naye. Asipende kunichanganya na hayo makundi, mimi sivyo nilivyo.
Usiwe na shaka juu ya hilo. Peter ni kijana mwelewa endapo ukimwelewesha. Lakini Rosi ataachaje kuchanganya wakati mavazi yenyewe anayovaa ni ya mitego? Alafu Rosi mama, ningependa uchangie chochote kitu bwana mkubwa aende chuo.
Hilo ndio jambo zuri. Mimi mwenyewe nilikuwa nafikiria vipi nitapata mwongozo kwa ajili ya kumchangia Steve aweze kwenda chuo. Kuhusu hilo, usijali, nipo tayari. Na nitakwenda bega kwa bega na nitakuchangia.
Dada Rose, nashukuru sana.
Sawa.
Natambua unajua utu wangu na unanijali sana. Asante kwa hilo dada Rose.
Usijali. Usijali. Asante.
Rosi, nakuelewa.
Sana kwa mchango wenu. Pia nashukuru sana kurudisha mawazo yangu nyuma, maana toka mwanzo nilikuwa najihisi niko tofauti sana, ila kwa sasa nahisi niko poa, alafu niko pamoja na nyinyi. Rose, Said, nimefurahi sana kwa mchango wenu. Pia nimefurahi sana kwa kumpigania Steve hadi anarudi chuo. Nawashukuru sana, Mungu awabariki.
Wewe ni ndugu yetu wa damu. Nenda chuo ukapambane, lakini ukumbuke kurudi. Hapa ndo nyumbani bana.
Napenda nitoe shukrani zangu za dhati kaka Peter, kaka Saidi pamoja na dada Rose. Mmehakikisha leo hii narudi chuo. Mmechangia chochote kile ambacho mlikuwa nacho. Naamini Mungu atawabariki. Asanteni sana na washukuru sana.
Mimi pia nimefurahi sana kaka Peter kuongea. Nadhani sasa hivi tutashirikiana kwa chochote kile na udugu wetu utazidi kuwa mkubwa. Nimefurahi sana.
Usisahau kusubscribe, like na comment.